Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni Jumapili njema. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo Bwana amenipa ili nikaweze kukuhudumia mahali popote ulipo pale nyumbani. Kwa majina yangu naitwa Reverend Nathan Njuku, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Niko maeneo ama sehemu ya Taita Taveta kwa sub county moja wapo inaitwa Wundanyi, na ninahudumu na kanisa la Kenya Assemblies of God. Kwa hivyo nataka nikukaribishe mchana wa leo ili tukaweze kubarikiwa pamoja, na ninaamini Mungu anaenda kukuinua. Nataka tukaweze kuomba, alafu kisha nikaweze kukupa ujumbe ambao Bwana ameweka katika moyo wangu. Nimekusha kutumania katika WhatsApp, na ndio sasa nataka niueleze kwa undani ili ukaweze kuinuliwa mahali popote ulipo. Asante Mungu kwa sababu ya mtazamaji wangu mchana wa leo. Bwana, napenda kushiriki neno hili pamoja naye, naomba likapate kutujenga na kutuinua. Mbariki Bwana, mwinue mtakatifu wa mbinguni. Amevunjika moyo, anakuhitaji, anahitaji umwinue, anahitaji umbariki, anahitaji umfanikishe. Wacha Mungu wa mbinguni ukaweze Bwana kumbariki, ukapate kuminua, maana hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Nakushukuru Bwana kwa sababu ninajua Mungu unaenda kutupigania, unaenda kututetea na unaenda kuinua maisha yetu. Wacha Roho Mtakatifu akaweze kutuhudumia Bwana mchana wa leo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, sema amen. So kama vile nilivyotangulia kusema, ujumbe wa leo nataka kuongea kuhusu godly perspective ama mtazamo wa kiungu. Amen. So katika hali hii nataka ujiandae ili tukaweze kubarikiwa mahali hapa.
Usirudi nyuma,
Amen. Huu ni wakati kuna mambo mengi.
Namuona Yesu kashika watoto tena wazuri, anakuja kuku, acha kulia, anza kushukuru.
Nasikia wimbo unatutia moyo kwamba tusivunjike moyo, tusonge mbele, maana Mungu wetu anataka kutubariki. Jibu lako lipo, jibu lako lipo, jibu lako lipo, jibu lako lipo. Jibu lako lipo mtazamaji.
Unateseka, maisha magumu, kila ufanyalo halifanikiwi, maisha nayo yanakusumbua.
Maisha magumu, halifanikiwi, maisha nakusumbua, usirudi nyuma, usirudi nyuma, usirudi nyuma, usirudi nyuma.
Usirudi nyuma, usirudi nyuma, usirudi nyuma, usirudi nyuma. Namuona Yesu kashika maisha tena mazuri, anakuja kukupa.
Kashika mazuri, anakuja kukupa, acha
Acha kulia, anza kushukuru.
anza kushukuru. Jibu lako lipo, jibu lako lipo, jibu lako lipo, jibu lako lipo.
Ndugu yangu mpendwa, unasikiliza wimbo huu, kuna kipindi kigumu unachopitia mpaka unawaza labda umwache Yesu.
Usikate tamaa, jipe moyo. Unafikiria kurudi nyuma?
Wengine si kuwaza tu, napoongea sahihi wamesharudi nyuma.
Yes.
Wengine wamemwacha Yesu kwa sababu ya kazi.
Wengine wamerudi nyuma.
Sasa nimekuja mbele zako tena, nikutie moyo.
Nimekuja kwako leo kutie moyo.
Mungu anaona unayopitia, ameona machozi yako, ameona kulia kwako.
Yes. Ameona kulia kwako.
Jipe moyo, jikomboe, songa tu mbele,
Jipe moyo. Songa mbele.
jibu lako lipo, jibu lako lipo,
Jibu lako lipo. Lipo, lipo, lipo.
jibu lako lipo, jibu lako lipo.
Lipo jibu lako.
Msalaba mbele, dunia nyuma,
Salaba mbele, dunia msalaba mbele,
dunia nyuma,
msalaba mbele,
dunia nyuma, usirudi nyuma,
usirudi nyuma, usirudi nyuma, usirudi nyuma, usirudi nyuma.
Msalaba mbele, watoto wafuate, msalaba mbele, magari yafuate, msalaba mbele na kazi ifuate.
Msalaba mbele, wafate watoto mbele, magari yaje nyuma, kazi ifate,
Usirudi nyuma, usirudi nyuma, usirudi nyuma, usirudi nyuma. Msalaba mbele, maisha yafuate, msalaba mbele, uzima ufuate, msalaba mbele, mengine yafuate.
msalaba mbele, maisha yafate. Oh, haleluya. Oh,
Usirudi nyuma, usirudi nyuma, usirudi nyuma, usirudi nyuma.
Na wewe mume ambaye unamchukia mke wako kwa sababu amechelewa kuzaa.
Amen, amen, amen. So nataka tukaweze kupata neno kwa sababu ya muda. Nataka tukaweze kushiriki neno letu. Tunapoongea habari ya mtazamo wa kiungu ni kwamba kuna mtazamo aina aina. Kuna mtazamo wa kibinadamu na kuna mtazamo wa kiungu. Yaani unakuta kwamba kuna vile wewe unavyoona vitu, unavyoona mambo na kuna vile Mungu anavyoona. So mchana wa leo nimesikia Bwana ameweka hili neno ndani ya moyo wangu. Ninajua tunapitia kipindi kigumu, tunapitia wakati ambao kuna changamoto nyingi, kuna hali ambazo watu hawana kazi, watu wanaumia. So ni vyema kwamba katika hali hii mpendwa, tukaweze kujua kwamba Mungu anao mtazamo tofauti na vile wengine wanavyotazama. Vile watu wanavyokuona sivyo vile Mungu anavyokuona. Vile watu wanavyotazama maisha yako sivyo vile Mungu anavyotazama. Vile watu wanavyokuangalia ni tofauti sana na vile wewe mwenyewe unavyojiona ni tofauti kabisa. Na katika hali hii unapoanza kutambua ama kujiangalia na mtazamo ule wa kiungu, basi maisha yako yanabadilika. Unaanza kujiona kuwa mtu wa thamani, unaanza kujiona kuwa mtu wa muhimu. Mara nyingi unaweza ukajidharau kwa sababu wewe mwenyewe pia haujielewi, haujafahamu vile ulivyo, kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kuna kitu cha thamani ambayo Mungu ameweka ndani yako, na ndio maana nimekuja nikutie moyo naye nitazama kwamba kuna kitu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kuna ukuu ndani yako, kuna mambo makubwa. Tunapoangalia katika habari ya Musa Kutoka mlango wa 4, hebu sikia maneno haya katika kitabu cha Kutoka, na ninaamini unaenda kubarikiwa. Kutoka mlango wa 4, Kutoka 4, maandiko yanasema hivi, nitaanzia na ule mstari wa ngapi? Habari za Musa wakati Mungu akimwita. Maandiko yanasema hivi, wacha nianzie pale ule mlango wa 3 na mstari wa 11. Maandiko yanasema, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii. Musa baada ya kuitwa na Mungu anaambiwa kwamba wewe, kumbuka Musa alikuwa pale Misri, na baadaye baada ya kulelewa mahali pale, alipokuwa mtu mzima akatambua kwamba pale si kwao, akajua kwamba kumbe walikuwa katika hali ya utumwa. Na wakati mmoja akaona mtu mmoja akipiga mtu wa kwao, akakasirika sana, akampiga akamuua. Na ripoti hiyo ilipojulikana, basi aliweza kutoroka, akaenda nchi nyingine, akaenda kujisaidia maisha, akakaa miaka mingi. Na kwa sababu hiyo ndio Mungu anamtokezea sasa akiwa mzee, anachunga kondoo za mkewe Yethro. Na katika hali hii maandiko anasema ya kwamba akiwa ameona maisha yamefika mwisho. Fikiria mtu alikuwa anaishi State House na sasa imefikia mahali mpaka amekuwa mchungaji, ameajiriwa, hata si kondoo wake ama mifugo wake, ameajiriwa. Mungu anamtokezea anamwambia, nataka wewe nikutume. Aliona kichaka kinawaka, unaelewa story hiyo. Na kwa sababu hiyo akaanza, Mungu anamwambia nataka nikurudishe pale Misri, uende ukaokoe ndugu zako. Lakini katika akili yake alikuwa anafikiria, mimi ni most wanted, nilikuwa nimetoroka, anatafutwa, nitarudi vipi namna kwa mtu yule, nitarudi pale namna gani? Anamwambia Bwana, mimi ni nani hata niende? Ni hali ya kujidharau kulingana na vile anajiona, mimi ni mkimbizi, mimi ni most wanted, alafu tena sasa naambiwa nirudi tena kwa Farao, mimi ni nani hata niende? Kuna watu ambao wanapopewa nafasi wanajiangalia, wanasema mimi ni nani? Mimi ni nani hata niweze kupewa nafasi hiyo? Mimi ni nani hata niweze kustahili kusimama mbele ya watu kama hao? Lakini kwa sababu Mungu anaposema wewe unaweza, ni kwa sababu ndani yako anaona kuna kitu. Kwa hivyo katika hali hii anajitetea, anauliza mimi ni nani? Ukisoma mstari wa 13, maandiko yanasema kwamba Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu baba yenu amenituma kwenu, nao wataniuliza jina lake nani, nitawaambia ni nani? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema nikifika sasa hao watu mimi nitawaambia ni nani?
Mimi hata sielewi, wewe Mungu hata sikujui. Mungu anapoamua kukutumia, anakutumia kwa sababu ameamua. Hakutumii kwa sababu umekomaa, hakutumii kwa sababu na experience na yeye, lakini anakutumia kwa sababu Mungu ameamua kukutumia. Ndio maana usije ukajidharau ukajiona nimeokoka tu juzi, sijui mimi sijakaa, sina uzoefu. Mungu kama ndani yako unasikia kuna kitu kinafanyika, wewe fanya vile Mungu anasema. Mungu atakuinua na atakubariki. Anasema mimi nitawaambiaje? Ondoa mashaka ndani yako mpendwa. Maandiko anasema alipokuwa anaendelea na hiyo conversation na Mungu chapter 4, maandiko anasema chapter 4 verse 1, Musa akajibu akasema, lakini tazama hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakunitokea. Anasema sasa hata ukinituma Mungu nikienda, hawa watu hawataniamini. Watasema wewe Bwana hakukutokea. Tutaamini vipi kwamba Mungu amekutuma? Yaani hizo zote zilikuwa ni excuse kwamba asiweze kuenda mahali ambapo Mungu alikuwa anataka. Lakini kwa sababu hiyo Mungu bado akaendelea kuinsist ili akaweze kuona kwamba kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Mstari ule wa 10 ambao ndio tulikuwa tumetumana, chapter 4 verse 10 anasema Musa akamwambia Bwana, "Ee Bwana, mimi si msemaji tokea zamani wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito." Anamwambia pamoja na haya yote kwamba umeniambia mimi nitaenda, utanitangulia, na kwamba mimi utanitafutia mtu msemaji ambaye ni Haroni, na kwamba mimi nitajieleza niseme wewe ni Mungu wa aina hii, wewe unaitwa hivi, lakini uelewe niko na weakness kwamba mimi si msemaji. Tangu wakati ule ulipoanza kuniita mimi ni kigugumizi, ulimi wangu ni mzito, siwezi kujieleza kwa Farao. Na kwa sababu hii maandiko yanasema verse 13, kwanza nikiendelea anasema kwamba Mungu akamwambia verse 11, Bwana akamwambia, ni nani aliyefanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Kumbe Bwana ndiye anayeweza akafanya mtu akawa bubu, akawa kiziwi, akawa mwingine kipofu. Ni Bwana anayefanya kwa sababu ya kuleta utukufu. Anamwambia nani anayeweza fanya? Si mimi ndio anayefanya bubu, ninayefanya kiziwi, ninayefanya kipofu. Lakini katika hali hii verse 13 anasema, akasema, "E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako huyo utakayemtuma." Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa. Akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Akasema sasa finally, tuma utakayemtuma. Amekasirika, ameona mimi sitaweza. Akijiangalia, akijipima, anaona siwezi. Amejaribu kujieleza mbele ya Mungu, Mungu aelewe. Sasa imefika mahali anamwambia tuma utakayemtuma. Nataka nikwambie usije ukajidharau. Huyo Musa ambaye alikuwa anajiona kuwa mkimbizi, anajiona most wanted, anajiona kuwa muuaji, Mungu alipokuwa anamtazama hakuona uuaji ndani yake, hakuona mkimbizi ndani yake, lakini alipomtazama aliona nabii, aliona kuhani, aliona kiongozi ambaye atakayeongoza taifa kwenda katika nchi ya promised land ambayo Mungu alikuwa amewawekea. Kwa hivyo unapoanza kujiangalia, Mungu akiwa na mpango na wewe, haangalii historia yako, haangalii vile maisha yako unayoishi, haangalii vile watu wanavyosema kukuhusu, lakini anakutumia kwa sababu ameamua kukutumia. Mtu usije ukamwangalia na mtazamo wa nje ukaona huyu hafai. Kuna watu wanaweza wakakuangalia wakakuona wewe ni mwizi, wakakuona wewe ni kahaba, wakakuona wewe ni mtu ambaye haufai. Lakini nataka nikwambie, Mungu anapokutazama anaona mambo makubwa ndani yako. Yeye anajiona kuwa kigugumizi, anajiona mtu mwenye hofu, anajiona hastahili kusimama mbele ya Farao, lakini Mungu anaona nabii, Mungu anaona ndani yake, anaona kuhani, anaona ndani yake yeye akiwa kiongozi wa kuongoza. Nataka nikwambie, Mungu anapokutazama kuna kitu anaona ndani yako. Haijalishi ile maisha ambayo unaishi, vile unavyojiona, hali unayopitia, kiwango cha elimu, maisha unayoishi, familia background, Mungu anapokuangalia anaona ukuu ndani yako. Ndio maana nimekuja mchana leo nikwambie, anza kuangalia maisha yako na mtazamo wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Usijiangalie na mtazamo wa kibinadamu, jiangalie na vile Mungu anavyokuangalia, maana Mungu ndiye anayekuona, Mungu ndiye aliyekuumba na anajua kwamba ana uhakika. Unajua wakati mtu ametengeneza kitu, anapoongea sifa za hicho kitu ni kwa sababu amekitengeneza, akakipima, akakihakikisha. Tunapoongea habari ya saa ama simu, tunasema hii ni waterproof.
Baada ya kutengenezwa ilijaribiwa, ikawekwa ndani ya maji na ikaonekana iko na huo uwezo wa kuresist maji, haiyawezi akaleta damage yoyote. Na kwa sababu hiyo inapopelekwa sokoni, ukiangalia ukiambiwa hii inaweza kuresist, saa ingine kibinadamu, kiakili unafikiria, unaona inawezekanaje, lakini walioweka huo uwezo ndani wanajua. Kwa hivyo Mungu ndio amekutengeneza, yeye ndio manufacturer wa mwanadamu, na kwa sababu hii anajua kuna uwezo ameweka ndani yako, anajua kabisa wewe unaweza. Anapokupatia nafasi anajua unaweza, usije ukajidharau. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema katika kitabu cha Waamuzi ya kwamba mlango wa 6:15, Waamuzi 6:15, ya kwamba wakati mmoja Wamidiani wakawa wanapiga wana wa Israeli, na kwa sababu hii tunaambiwa kwamba Gideon akawa ni mtu ambaye alikuwa muoga sana, na sababu hiyo akawa yeye alikuwa ni mkulima hodari, akawa anaficha ngano. Bwana asifiwe. Waamuzi, ngoja nisome kidogo, itakuwa ni vizuri kabisa, na ninaamini Mungu atatubariki. Kitabu cha Waamuzi, na tunamwona kwamba huyu bwana katika hali hii Mungu aliweza kumtokea, anamwambia kwamba wewe ni shujaa. Jamaa anasema mimi ni shujaa. Shujaa gani? Mimi si shujaa. Kwa sababu alikuwa anajiangalia na anamuuliza Mungu maswali, anamwambia je, Mungu, mimi ni shujaa gani? Wakati mababa wetu tumesikia kwamba wamekufa, mababa wetu wameteswa, mababa wetu wameonewa. Bwana Yesu atukuzwe. So katika hali hii Yoshua na Gideon anatokezewa chapter 6 verse 15, anatokezewa na anaambiwa kwamba wewe shujaa. Wakati walikuwa naogopa sana kwa sababu ya hao wa Midiani. Malaika wa Bwana anamtokea anamuita ewe shujaa. Bwana anasema kwamba wewe ndio utakayeenda kurithisha wana hawa wa Israeli. Anasema mimi sitaweza. Naye akawa na visababu. Hatutasoma details zote kwa sababu ya muda. Anatoa sababu, anasema kwamba mimi unaponiona hivi, Mungu anaongea na malaika ambao wametumwa, anamwambia mimi unaponiona hivi siwezi kuwa kiongozi. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, mimi ndiye mdogo sana kwetu, na kulingana na historia ama kulingana na hali ya utaratibu wa uongozi, basi kuna wale ambao wamenitangulia wakubwa, ambao wamekomaa, wako na qualifications, hao ndio wanastahili kuongoza, lakini sio mimi. Mimi ndiye mdogo. Tena jambo la pili, kulingana na family yetu, background yetu, sisi ni watu maskini. Kiongozi mara mingi tunajua viongozi wa hawatoki kwa watu ambao ni maskini. Hata zile kabila maskini maskini haziwezi kuinua kiongozi. Lakini makabila mara mingi tunajua utawala unapatikana na watu wenye utajiri, watu wenye fedha. Na kwa sababu anasema familia yetu sisi ndio maskini sana, nitawezaje mimi? Mungu anamwambia wewe utaweza, wewe ni shujaa. Anasema mimi ndiye mdogo na kwetu sisi ndio watu maskini zaidi. Wapendwa, Mungu ana mpango. Mungu anamuona kuwa shujaa, yeye anajiona kuwa mtu maskini na kuwa mtu mdogo sana. Usijidharau wewe ambao unayejiangalia. Mungu anapokuangalia anakuona ukiwa mtu mkuu sana. Anakuona ukiwa kiongozi, anakuona ukiwa mtu umebarikiwa, anakuona ukiwa ni mtu ambaye ni wa maana, mtu wa thamani. Wewe wacha kujiangalia. Mwingine aliniambia wakati mwingine anachukua kioo anajiangalia, na anajisemea maneno, anasema huyu ni bure, mimi hata sifai, kwa nini nikaumbwa kukaa hivi, mbona nikazaliwa kuwa Mwafrika, afadhali ningezaliwa kwa familia. Hapana, hiyo kioo itakudanganya. Wewe jiangalie na kioo cha Biblia. Mungu anakuona vipi? Mungu anasema nini juu ya maisha yako? Usije ukajidharau. Kuna uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Unapojiona kwamba wewe ni bure, ni kwa sababu unaangalia na macho haya ya nchi. Elimu ya dunia kama hauna itakwambia wewe ni bure. Kama hauna utajiri watakwambia wewe ni bure. Lakini Mungu, hao ndio watu ambao anapenda kuwainua. Anakuja kwa watu ambao wako chini, watu ambao wamedharauliwa, ili apate kuwainua. Ndio wale ambao wenye viburi washangae, na wale ambao wamekuwa kidharau wafungwe vinywa. Natangaza katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wanaenda kufungwa vinywa vyao. Kuna watu ambao wamekudharau, wameona wewe haufai, wamekuona mtu wa chini, lakini Mungu anaenda kukuinua. Mungu anaenda kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usije ukajidharau. Ndani yako Mungu anaona kitu. Tunapomaliza, maandiko yanasema katika Yeremia chapter 1 verse 4. Mungu anamtokea Yeremia, anamwambia ya kwamba wewe ni shujaa. Bwana asifiwe. Na katika hali hii naye Yeremia anaanza, yani uone kila mtu ambaye alikuwa anaitwa na Mungu, Kuna vile Mungu alikuja kwa mtu ambaye aliye chini kabisa. Ndio maana unaona Yesu alipokuja hakuzaliwa kwa matajiri, alizaliwa katika hori la ng'ombe. Na hapo horini mwa ng'ombe nyota ilionekana. Nyota ilipoonekana, basi watu kutoka mbali walifata ile nyota. Nataka nikutangazie wewe ambao umembeba Yesu, ndani yako kuna nyota ambayo inawaka na kuna watu ambao wanakuja. Tunaambiwa watu walikuja na zawadi wakaja kumsujudia Yesu katika zizi la ng'ombe. Nataka nikwambie kuna watu ambao watakuja kwako, maana kuna nyota ambayo inaangaza katika jina la Yesu Kristo. Yeremia anaitwa na Mungu chapter 1 verse 4. Maandiko yanasema neno la Bwana likamjia kusema, kabla sija kuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaonyesha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimeweka maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya mfalme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Angalia, huyu anatokezewa mtoto mdogo sana. Bwana anamwambia ya kwamba kabla sija kuumba nalikufanya kuwa nabii. Si eti ni habari ya leo, kabla hata haujaumbika tumboni mwa mama yako, Mungu alishajua utazaliwa, akakufanya kuwa vile anataka leo ukaweze kuwa. Lakini kwa sababu haujajua, anapokuambia unaweza, unajidharau. Huo uwezo wa kuwa mtu mkuu, wa kufanyika mtawala, wa kufanyika mtu mwenye wa maana, mtu wa heshima, mtu ambaye unaweza fanya vitu ambavyo ni tofauti na vile watu wanavyokuangalia na vile unavyojiona. Huo uwezo Mungu aliweka hata kabla haujazaliwa. Kuna potential ambayo Mungu aliweka ndani yako ambao bado haujaigundua, ndio maana bado unafinyiliwa na maisha. Ndio maana nimekuja hapa mchana wa leo nikwambie kwamba usije ukajidharau. Anaambiwa nalikutakasa nikakufanya kuwa nabii. Na Mungu akagusa kinywa chake akamwambia, nimekupatia uwezo, angalia nimeweka leo juu yako. Ni mstari wa 10 hiyo, juu ya mataifa na juu ya falme. Anawekwa juu ya mataifa na juu ya falme. Anaambiwa kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza ili kujenga. Haleluya, na kupanda. Nataka nikwambie kwamba mpendwa mtazamaji, mchana wa leo nataka nikutie moyo, wewe ni mtu wa maana. Ni vile haujaanza kuangalia na ule mtazamo ambao Mungu amekuweka. Usiangalie vitu na mtazamo wa kibinadamu. Watu wanaweza wakaangalia na mtazamo wa nje, wanaonaga kushindwa. Lakini ukianza kuangalia maisha na mtazamo wa kiungu utaona ushindi. Leo kuna watu wanaangalia corona, wanaangalia uchumi na wanaona wameisha. Lakini wanapotazama na mtazamo wa kiungu, Mungu anaona vitu tofauti. Kuna wakati njaa ilikuwa imeingia pale Samaria. Maandiko yanasema mpaka watu wakaanza kula watoto, wakaanza kula nyama ya punda, wakaanza kula mavi ya njiwa. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Elisha alipoambiwa atabiri anasema nini, yeye aliangalia na mtazamo tofauti wa kiungu, akawaambia kesho masaa kama haya chakula kinaenda kupeanwa na kinaenda kuuzwa sokoni, na akapeana mpaka bei. Aha, jamani, hii kitu inashangaza. Lakini yule ambaye alikuwa anaangalia na macho, akida, tunaambiwa akida alikuwa anaangalia na macho ya nje, akasema hili ni jambo haliwezekani. Hata kama leo madirisha mbinguni yatafunguliwa, hili jambo haliwezekani. Lakini maandiko yanasema akaongeza unabii akamwambia, basi wewe maana hauamini, basi utaona kwa macho yako ya nje, lakini hautakula. Na hivyo ndivyo ilivyotimia. Maandiko yanasema Mungu alipotenda muujiza, basi yule akida alipoangalia akishangaa shangaa, watu wakamsukuma akaanguka, na kwa sababu watu walikuwa wanang'ang'ania chakula wakamkanyaga wakafa. Yaani ikatendeka exactly vile Mungu alisema. Wakati mmoja Elisha akiwa na mjakazi wake wakawa wamezungukwa na maadui, maana alikuwa anatafutwa. Na kwa sababu hiyo kijakazi wake alipotoka nje akaona kwa macho ya nje wamezungukwa na maadui kabisa, wanataka kuuawa. Akarudi ndani akamwambia, bwana amka, maana hivi tumezungukwa, tunaenda kuuawa. Mtumishi wake akamwambia, bwana na akufungue macho. Maana aliangalia na macho ya nje akaanza kuhofu. Elisha akasema funguliwa macho ya rohoni. Alipofunguliwa macho anasema kumbe kuna magari ya farasi na wapanda farasi katika ulimwengu wa roho wengi sana kuliko ambao physically walikuwa wamewazunguka.
Nataka nikwambie, wakati unaangalia maisha na mtazamo wa kibinadamu, mtazamo wa kiinje, utavunjika moyo. Utaona kana kwamba umefika mwisho. Lakini siku zote angalia na mtazamo wa kiungu. Mungu anasema nini kuhusu hiyo hali yako? Mungu anakuwazia mawazo gani? Anasema katika Yeremia 29:11, na kuwazia mawazo mema, kukupa to give you hope in your future. Kwa hivyo Mungu anataka kukupatia matumaini siku zako za mwisho. Anasema kwamba njia zangu si zenu na mawazo yangu si mawazo yenu. Yeye anaona vitu tofauti. Nataka nikuambie ya kwamba Mungu anaona uweza ndani yako. Mungu anaona baraka ndani yako. Mungu anaona mafanikio makubwa ndani yako. Usijidharau, usijione mtu ambaye haufai, usifikirie kujiua, usifikirie sijui kufanya vituko uwekwe ndani. Hapana, wewe mtumaini Mungu. Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. Anza kujiona kuwa wewe ni shujaa. Anza kujiona ukiwa umebarikiwa. Anza kujiona ukiwa umeinuliwa. Anza kujiona ukiwa mtawala. Oh, haleluya. Basi mpendwa, nataka nikwambie, jipe moyo, songa mbele. Mungu anakuwazia mawazo mema. Mungu anataka kukuinua. Ndani yako ameweka baraka, ndani yako ameweka uwezo, ndani yako ameweka ushindi. Usijidharau, wewe ni wa muhimu. Wewe usisikilize vile watu wanasema, sikiliza Mungu anasema nini. Usiangalie vile watu wanavyoangalia, angalia na mtazamo tofauti. Wakati watu wanaona kufa, wewe ona kuishi. Wakati watu wanaona kuharibikiwa, wewe ona Mungu anatengeneza. Wakati watu wanaona sasa ndio mwisho wa dunia, wewe ona sasa ndio mwanzo wako wa breakthrough katika maisha yako, na Mungu anaenda kukuinua. So mtazamaji wangu, mchana wa leo nataka nikaweze kukuombea mahali popote ulipo. Ikiwa wewe ni mgonjwa, Bwana atakuponya mahali ulipo. Maandiko yanasema mkono wangu si mfupi nikashindwa kukuokoa. Mungu atakuokoa mahali ulipo, atakugusa, maana yeye yuko kila mahali. Kwa hivyo nataka nikuombee mahali popote ulipo, Mungu atakuponya. Wewe ambao hauna kazi, si mwisho. Kuna vile Mungu anaona, kuna kitu Mungu atatenda. Mungu atakufungulia mlango. Wewe weka tumaini lako kwa Mungu, usitegemee akili zako na mawazo yako. Hiyo ni Proverbs 3 verse 5 to 7. Anasema tusitegemee akili zetu, bali tumtumaini Bwana kwa mioyo yetu yote, naye Bwana atanyosha mapito. Natangaza mapito yako yatanyoshwa katika jina la Yesu Kristo. Hebu nataka nikaweze kukuombea ili Mungu akaweze kukubariki. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru Bwana kwa sababu ya mtazamaji wangu, ninamwombea mahali alipo. Bwana, anaponitazama kwa mtandao huu, Bwana namwombea, ukambariki, ukamwinue. Alikuwa anajiangalia, anajiona ni bure, anajiona ni duni, lakini kumbe Mungu namtazama na mtazamo tofauti. Unamuona akiwa amebarikiwa, unamuona akiwa tajiri, unamuona akiwa katika ofisi, unamuona akiwa mahali pa juu sana. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, hiyo roho ambayo imekuwa ikimdunisha kwamba yeye si mtu wa maana, kwamba yeye hafai, hata anajiona kana kwamba yeye ametengwa, amekataliwa, ninatangaza ukapate kumuinua katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana mbariki, ninaomba Bwana muinue katika jina la Yesu. Inua imani yake, mbariki Bwana. Tumeona watu ambao umewatoa chini ukawapandisha juu. Oh Mungu, ninaomba muinue mtazamaji wangu, muinue Bwana, mbariki mfalme. Yule ambaye ni mgonjwa, natangaza uponyaji wako, natuma uponyaji wako sasa. Pokea uponyaji wako sasa, pokea uponyaji wako sasa, na kutangazia uzima. Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Wewe ambao hauna chakula, naachilia chakula ndani yako, ndani ya nyumba yako usipungukiwe na mavazi, usipungukiwe na fedha. Mungu na atumane mtu kwako ambaye haujatarajia. Ninaondoa kila vikwazo ambavyo vimewekwa na shetani ili usifikie baraka zako na walio na baraka zako wasikufikie katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wamebeba baraka zako, shetani anataka kuwakamata mawazo yao ili wabadilishe nia. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hawatabadilisha nia. Kile ambacho walikusudia kuleta wataleta in Jesus mighty name. Ninatangaza breakthrough yako, ninatangaza kuinuliwa kwako, ninatangaza kubarikiwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu akuinue, kwa sababu Bwana anatenda haya yote na ni kusudi la Mungu kuona mpendwa ukibarikiwa, ukiinuliwa. Anza kujiona ukiwa mtu wa maana katika jina la Yesu. Asante Yesu, kwa maana Mungu wetu umetuhudumia mchana wa leo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. So Mungu akubariki sana na kuinue. Wewe ni mtu wa maana. Mtu asikudanganye na mtu asikudharau. Wewe ni mtu wa maana sana, na Mungu ameweka kitu ndani yako. Usijiangalie udhaifu ulio nao. Ondoa, ondoa, ondoa kabisa. Ondoa sababu ambazo zitasababisha usifikie hatima yako. Wewe chochote ambacho unaweza fanya, fanya. Kama wengine wamefanya, hata wewe unaweza. Yule anayeendesha ndege ni mtu kama wewe.
Yule ambaye amenunua gari ni mtu kama wewe. Mtu ambaye amejenga nyumba ni mtu kama wewe. Si kwamba ana akili kukuliko wewe. Mungu anasema alituumba sote kwa sura yake na kwa mfano wake. Kwa hivyo sote we are the same before the sight of God. Kwa hivyo ni kwamba usijidharau. Wewe ni mtu wa maana. Mungu anapotuangalia sisi sote tuko sawa. Na kama ukishajua uwezo wako, wale ambao unaowaona kwamba wamefanikiwa ni kwa sababu wametambua na wakasema hawatajidharau, watachukua hatua ya kufanya. Nataka nikwambie, jipe moyo na Mungu atakuinua. Bwana akubariki sana, Mungu akuinue. Pengine ungependa kutuma maombi yako ama pengine ushauri, nambari yangu ni 0726739005. Tarudia tena, pengine unahitaji maombi, ushauri, ni 0726739005. Mungu akubariki sana, akuinue na nakutakia siku ya amani. Shalom. Amen. Amen.